Pano utumushima tonge na kibibele karibu kolo yotata bisabene oli sawa.
Ekolo yono yangene nili vyangene manga.
Ono mubuchi bwana kyo buchi bwa ali na alunusuku twamona batwale manga tatwiki ele mwendele ano obente mocho etobeni unatubwela yusiana na eno tole momona.
Yano yatusumbe chano ali witumsi omukonjwa yatuma twasumbirano.
Amubuchi babeni nalobe beni.
Msi omokonjwa kibuchibwa Riziki Matumaini ale wane mwana ina.
Nto obe kumbe alobe mwana obente tata eno beni inaka yona kabela mwana mwingana mano maisha malemo yo wanja.
Bo uyanja maisha mose malunda uyanja yamo na ma uwanga mwene na mabo onda mauwe nina isemba nibo ayuvumilia kila itu.
Nike mwingana ndoa ole bashi onde yobe ndoa na bala bashi onde yobe ndoa. Ushauri beni wola ona kabelewe mwingana mamo maneno ya kuambiwa.
Maneno ya kuambiwa aka kile ete achi ila tabu tabi ilebyo zaidi mpaka itakayo lwandina lwandi ikyo babitenjwa nose.
Nike wahitajika nyumba na shishi obe ano manga neno lose lele wa mwana ili tuwezie ifunga epindi.
Namtakia alembe wakububala na lubutu lwangine.
Asante manga. Nihitaji obe longe tata. Nihitaji obe tatona tulie. Nike batwale manga, nike batwale manga na twasangana na msanii onale msanii ko niso una ui ane nane. Vipi?
Shwari naje?
Poa mzima.
Yeah.
Ningeomba kwanza ujitambulishe kwa majina yako.
Mi naitwa Damo Boy, so Big Mambo OG, JP.
JP kama JP.
Yes.
JP, mimi nakuona hapa kuna watu wengi, afu mimi ni mgeni kabisa, nimetoka state na naona watu ni wengi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaniambia kuhusiana na hichi ninachokiona hapa?
Okay, hapa tuko wengi sana kama wanafamilia na pia na majirani. Hapa tuna sherehe kidogo ya dada yangu anakia kuolewa, so ndio maana tuko hapa.
Wewe kama kakake mtu, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kuhusiana na siku yake hii?
Sisi tunafurahi sana tu na cha kumshauri dada yangu, so afocus na mambo yake na ndoa yake pia, asikize maneno ya watu sana, ila tu ndio hivyo ya.
Ni kitu gani ambacho unachomwandalia dada yako kwenye siku yake ya leo?
Leo tumwandalia zawadi sana, yani zawadi kubwa, zawadi kubwa sana kabisa.
Kweli.
Of course bro. Yani,
Neno ambalo unaweza kumwambia dada yako kuhusiana na haya maisha mapya anayoanza, anayoenda kuyaanza.
kusema kweli yeye dada yangu aheshimie watu atakuta kule, na pia heshima ni kitu cha muhimu sana, na apende watoto atakuta kule, watu majirani, so kwa sababu aonekane mtoto nzuri katika jamii.
Najua kwenye ndoa kuna maneno ya kuambiwa sana. Unasikia? Ni ushauri upi ambao unaweza kumpa dada yako kulingana na haya maisha tena mapya anayoanza?
Yeah, of course, cha kumwambia tu yeye afocus na mambo yake, asikuwa anasikia maneno ya watu, na pia anasikia habari ya pale pale anapoishi sasa hivi, anapeka tena nyumbani huko. Hiyo tabia tuipendi. Atulie, sio anasikia kidogo anapeka nyumbani. Hiyo itokana kutakuwa nani chuki kwenye familia zote mbili. So kwa hiyo afocus tu na mambo yake. Unaona, yakani kama ni mambo ya chumbani, ongee chumbani, aishie pale pale.
Neno la mwisho la kumalizia kipindi kuhusiana na dada yako, ni kitu gani cha mwisho kabisa ambacho unaweza kumwambia tena cha mara mwisho ili tuweze kumaliza kipindi? Najua watu ni wengi na wananihitaji pia na mimi nawahitaji. Karibu.
So cha mwisho ni hivi tu, najua wewe mwenyewe unaona watu wako sana hapa, unaona?
Ya sana.
So kwa hiyo tunashukuru sana kuona kama watu wanafika hivi katika familia yetu ya Wabungwe family, OG family. So cha kumwambia tu ni hivi, yeye tunashukuru sana na kile alikifanya cha kuleta nani bwanake kufika nyumbani na kutoa hela kidogo. So kwa hiyo ni hivi tu, yeye pale namshukuru sana alokifanya. So kwa hiyo mimi tuna bless, atakaye kwenda kule aende salama.
Vipi wewe utaoa lini kaka?
Mimi sasa hivi.
Basi poa.